Mwezi wa sita mimi nimefiwa na mtoto wangu wa kwanza. Huyu bwana huyu ndo kaenda kushughulika kila kitu.
Hapa ni katika mtaa wa Mtawala mjini Morogoro. Nimefika katika eneo hili kuja kuzungumza na Izile Ramadhani maarufu kwa jina la Mzee wa Makaburi mwenye umri wa miaka 48 ambaye amefanya kazi ya kujitolea kuchimba makaburi kwa takribani miaka 20.
Huyu ndiye Izile Ramadhani Mgambo, fundi magari ambaye shughuli ya kuchimba makaburi ameifanya kuwa sehemu ya ibada yake.
Mimi nimeamua ni kujitolea kwa sababu nimechukua formula ya wazee wetu wa zamani katika ule msaada wa kusaidiana, kwa sababu wazee wetu zamani ndio kwa miaka hiyo tulikuwa tunaishi, tunakwenda makaburi ni bure, tutachimba kaburi bure, tunaondoka. Na mimi nimechukua formula ile ya wazee wa zamani. Nimechukua formula ya sasa hivi ya watoto wa sasa hivi, mtu anaangalia hela, haangalii binadamu. Yaani binadamu ni kitu muhimu sana. Sehemu ya ibada. Ibada kwa sababu hata kama uswali, yaani unakuwa unaamua kutolea kumsiri mwenzio. Ndio ibada yenyewe ile. Kitendo cha kuchimba kaburi bure, mimi nafurahi sana. Sababu hela haina mwisho. Siwezi kustaafu. Na hapa hata nikifuata ukiniambia hata sasa hivi unakuta hapa nateza gari, ukiniambia kuna msiba, naweza nikafunika vitu vyangu nikaenda kachimba.
Anasema kazi yake ya kuchimba kaburi haina muda maalum, ingawa zipo siku ambazo misiba huwa mingi na kwa siku anaweza kuchimba kaburi zaidi ya 5 peke yake.
Kwa mwezi nachimba mengi kwa sababu kuna siku unaweza kukuta una kaburi 3, 4 mpaka 5 mpaka 8 ukazikuta unachimba hapa, unapigiwa simu, bwana kuna kaburi mtu kafa, unachimba tena, bwana uko wapi? Nikasema unachimba hapo hapo, namaliza hili unachimba hili.
Ingawa anafanya kazi hii kwa kujitolea, changamoto haziachi kumwandama.
Unakutana na changamoto ni nyingi. Unaweza ukachimba kaburi ukamaliza, mtu akaja akwambia bwana bwana kachimba vibaya, si nini, maneno mengi tu tunaongea. Sasa maneno sisi tushawazoea, sababu anakuwa mchimba kaburi hasaminiwi siku zote. Hata umechimba vipi, ukija mtu anaweza kutoa kasoro. Lazima hata uchimbe vipi, hata liwe vipi. Ukichimba refu tabu, ukichimba wastani tabu. Sasa hakuna mwelekeo, mradi mtu asiliwe.
Izile amekuwa kimbilio kwa jamii inayomzunguka hasa pale unapotokea msiba.
Sijawahi kusikiaga akadai hela wala nini. Yaani ni mtu ambaye tunamtegemea kwa lolote lile. Kiujumla hata gari yake inabeba maiti bure na anasafirisha popote pale maiti itakapofika. Kwa sio makaburi tu, tunamtegemea kwa mambo mengi sana.
Napenda sana mume wangu kazi anayoifanya. Anasaidia jamii, hata mimi siku atakuja kunistiri.
Sita mimi nimefiwa na mtoto wangu wa kwanza. Huyu bwana huyu ndo kaenda kushughulika kila kitu. Na sio hapa, katoka hapa kaenda Pangawe kwa usafiri wake mwenyewe. Umeona, na vifaa vya kwake mwenyewe. Mpaka kule kamaliza kila kitu, na sisi tumeenda kule, tumeenda kumstiri kijana.
Pamoja na mambo mengine, Izile anasema kwamba kazi ya kuchimba makaburi si kazi ya kutozwa fedha, lakini ni kazi ambayo ya kusaidiana, kwa sababu kila mmoja safari yake mwisho wa siku itaishia kwenye kaburi. Theresia Mwanga, Morogoro.
UFM kutoka Tabata, Dar es Salaam.